Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu guys, na katika video ya leo ni video ya collaboration na Ella's Kitchen. Ella's Kitchen ni mgeni katika YouTube guys, please nendeni mkampe support and subscribe to her channel. Katika channel yake atatuonesha jinsi ya kupika kaimati kama mnavyoona kwenye screen, na katika channel yangu nitawaonesha leo jinsi ya kupika mitai. I hope mtaenjoy hii video. Katika mahitaji yetu guys, na vikombe viwili vya unga wa ngano. Pia utahitaji sukari, nimetumia vijiko viwili vya kulia. Nimetumia sukari nyeupe ila unaweza ukatumia yoyote. Pia nina iliki hapo, sio lazima ila ni bora, na nina mafuta hapo, nina hamira, chumvi, na pia utahitaji maziwa glasi moja au kikombe kimoja. Maziwa yenyewe iwe ya uvuguvugu. Katika step ya kwanza guys, utaweka zile mahitaji yetu ya yani kavu, utaziweka pamoja na unga na hamira. Nilitumia kijiko kimoja cha kulia. Chumvi utaweka tu yani kidogo sana, kisha utachanganya kila kitu pamoja. Na hapo nimeanza kuweka maziwa yangu. Utaweka maziwa yako kidogo kidogo, usiweke nyingi kwanza, itakushinda kuukanda unga wako. So utaweka kulingana na unga wako ulivyokuwa. Kisha guys, utafuatia kwa kuweka mafuta au pia unaweza ukatumia butter kama unayo. Mimi nimetumia mafuta ya kawaida tu. Mafuta utahitaji kama vijiko viwili vya kulia au vitatu hivi. Kisha guys, utaukanda unga wako mpaka uwe mlaini kama mnavyoona kwenye video. Kisha guys, utaufunika unga wako kwa kama dakika 5 tu. Usiwache uumuke sana, tunataka tu uwe mlaini. Na hapa unga wetu uko sawa, na katika step inayofuata utaugawanya unga wako kwa madonge mawili kama mnavyoona kwenye video. Kisha guys, utaanza kusukuma unga wako. Utausukuma unga wako uwe yani mpana kiasi, lakini usiwe mwembamba kama wa chapati. No, uwe mpana kiasi tu. Kisha utafuatia kwa kuzishape mitai zako. Unaweza ukafanya shape ambayo unapenda we mwenyewe, ila mimi leo nimechagua shape hizi. So mwanzo utakata unga wako kama unavyoona kwenye video. Kisha hapa guys, nafuatia kwa kukata kama diamond shapes, yani hivyo tu mnavyoona kwenye video guys. Ila unaweza ukafanya shape ambayo unapenda we mwenyewe, haijalishi recipe ni ile ile. Halafu guys, utawacha ziumuke kwa kama nusu saa au hata lisali moja, inategemea na sehemu ulipo yani. Wakati unga wetu unaumuka, tutaanza kutengeneza shira ya juu, na nitatumia kikombe kimoja sukari na nusu kikombe maji. Kisha utaiacha shira yako itokote mpaka ianze kunatanata, ndio utajua ipo tayari. Na hapa guys, kama mnavyoona unga wetu umeumuka kama hivyo, na sasa tutaenda kuchoma mitai yetu. Hakikisha mafuta yako yasiwe ya moto sana na pia yasiwe baridi, yani yawe Kawaida tu, yani yasiwe ya moto sana, na pia moto wako wa gesi upunguze uwe yani moto wa chini kiasi, ili mitai yako iive kwa ndani na kwa juu isikauke. Utageuza mitai yako kama mnavyoona, kisha fura upande mmoja unaugeuza, kisha utazipika mitai zako mpaka ziwe golden brown, alafu utazitoa kwenye mafuta. Unataka mitai yako iwe na rangi kama hivi, au pia kama unapenda light zaidi utatoa mapema. Mi napenda rangi kama hii. Kisha guys, utaendelea na step hiyo hiyo mpaka utakapomaliza kupika mitai yako yote. Na hapa guys, mitai yetu ipo tayari na pia shira yetu iko tayari. Step inayofuata utamwagia ile shira kwa juu. Hakikisha unatafuta kibakuli kikubwa au sufuria kama hivyo yangu. Kisha shira utaimwaga kwa juu kama mnavyoona. Nitawaachia link ya Ella's Kitchen hapo kwenye description box guys, msisahau kwenda kuangalia video yake na pia kusubscribe kwa channel yake. Halafu utapepeta mitai yako kama hivyo ili yote ipate sukari kwa juu. Na asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mitai yetu yalikuwa kama hivyo. I hope mmefurahi na mtajaribu. Please usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Usisahau pia kulike hii video na kushare. Asanteni sana, bye.
Can you see everything that I said was happening? Or are you still carefree to the beat that you don't know?